Handsome.
Hello, miss.
What's your name?
You're also beautiful. I'm Dmitry.
Yeah, you look so handsome.
Thank you.
Your skin is nice.
Where are you from?
I'm from Kenya.
Your skin also so good, but it's too black chocolate. Your chocolate?
Of course.
I milk your chocolate.
Yeah.
We can mix if you want.
Oh, that's so Yeah.
Tonight. I can mix. We can mix.
Perfect baby.
Oh yeah.
Perfect babies. Me?
Thank you. Thank you for inviting me.
Yeah, you're so handsome. Can you come to my house with me?
Yeah.
I have a beautiful mansion.
You have a house?
You want to see?
Yeah.
Come to my bedroom. Come, baby.
Pick up me.
You're so handsome. I want you.
Wow. Wow.
My parents know I'm a very responsible young adult. Mi mwenyewe najijua. I never ever engaged in any careless sexual encounters. And so for me, I'm safe. But for the other victims, For the other victims who maybe were vulnerable, hawakuwa wanajua wana record, because me, I knew guys.
Okay, tulikuwa hapa tumesonga sana.
Mimi my only problem with my guy ni kupost. Na alafu amepost zile clips zenye ziko very rage. Yani zina bring out rage in people, watu wanaongea, watu wana Unaona, hiyo ndio ilikuwa shida yangu mimi na yeye. Why not post the whole stream? Una clip farm. Hiyo ndio tulikosania. So kuna other ladies hawakuwa wanajua wanarekodiwa, and I'm so sorry to them.
Swali ndio hiyo.
Msi lose hope. Seek medical advice. Hata maybe wewe unajishuku na una anything. Unajua pia si eti huyu doc guy ametestiwa, but hata kasi yeye nilikuwa naye. Online things can be exaggerated. Usikuwe fast to kufa moyo ama kujiua. There is life even after being sick. In case at cosmetic surgery, but it will be fine.
What happened?
I put something in my eyes just to make them more white and And wide and big eyes.
More white. You like white things.
And big. So it's a bit reacting.
What happened? Ebu repeat. Ebu let me see.
No, you can't. But it's a bit red. I injected my eyes just like Dr. Linda. I'm not about to expose her, but cosmetic surgery is real. I put
Hadithi hadithi.
Get ready, get ready, get ready, get ready.
If you already watched the video, you know mbona tuko hapa. You needed the story time, you needed the tea, so I'm here to spill it. So it was last year 18th March. Some people hawaamini like Kai alikuwa huku hivyo kitambo. Alikuwa huku that early. I guess nilikuwa his first among his first videos.
We
Kenya last year 18th March 2025. So kama umeona video, I was on my phone, then he approached me. See, we started talking na yeye. Akaniambia, akaniuliza, "Are you Kenyan?" Niko like, "Yeah, I'm Kenyan." Akaniambia, "Me, I'm from Russia." Akaniambia ati, "Are you married or sijui do you have a husband," something like that. Nikamwambia, "Hapana, I'm a student." Ndo akaniuliza, "Uko how old?" Nikamwambia I'm 19.
Wangwana, nimezeeka.
So venye alini approach, I hear some rumors, I don't know if it's true ama yes. I hear that anatumia some charms, sexual charms, that maybe akikushika ama akusalimie ama maybe sijui akuzungushe hivi round utakuwa sijui confused ama something like that. For me, we didn't hatukusalimiana, he didn't touch me, alinini to my hair, alistroke my hair kidogo, nothing more. So I don't know because mi siku feel like nilikuwa nime confused ama nimebebwa, though huwezi jua, but for me that experience ilikuwa tu like a normal guy check on you, akuombe number. Yeah, that was for me, but maybe ni juu sikumsalimia. I don't know if it's true or maybe it's true. By the way, I don't think
Iki happen umejipata tu hivi like una trend kwa mitandao in a wrong way, we kaa tu silent, nyamaza, toka kwa mtandao, avoid my interviews, like kaa silent, that will help you a lot. Hawa wasichana wa Mrussia, these girls wa vimbelembele wenye walikimbilia Mrussia, the more wanajitetea kwa mitandao, the more wanajiexplain, the more wanaongea kwa my interviews hapa na pale, the more tuna understand kwa nini walikuwa that easy kuchorwa na Mrussia. And by the way, tell me why, ni leo tu nimerealize kwamba percentage kubwa ya hawa wasichana ndo waliinvite Murussia kwao. Like Si ule tu wa chama peke yake, sijui juu ama whatever. Like percentage kubwa ya hawa wasichana na hawa wamama ni wao walikuwa na wako interested kulala na Murashia. Like this Murashia was not even after kulala na wao, but wao ndo walikuwa interested. Because kuna mwenye alisemanga I can sijui help you, sijui take a walk, I'm free. Kuna huyu mwingine bado mwenye anajiita Choice sijui whatever, alimwambia can you come into my house? Like ukifuata percentage kubwa ya wasichana, desperation imefanya wafanye mambo mingi sana. Kama sahi guys, huyu msichana anaitwa Joyce amepigwa na bwanake. Huyu ni msichana ambaye alikuwa ameoleka guys. Ni msichana ambaye alikuwa ameoleka, alikuwa amewekwa vizuri bwanake, na ni ile tu bwanake afanyi kazi like in the same place mahali wanaishi. So bwanake anafanya kazi mbali kidogo, but alikuwa amemweka life mzuri sana. Alafu bado ana akili, akikuja tu kwa interview anadanganya tena ati yo I'm doing clinical sijui surgery kwa macho, nataka macho kubwa kama ya doli, na sasa hiyo ako na black eye amepigwa. And that's why nimekuambia hao wasichana the more wanajiexplain, the more wanaongea, the more sisi tunaelewa why, kwa nini walikuwa that cheap. Tamaa inamaliza hawa wasichana, inamaliza. Ni ule mtu mwenye atosheki hata umweke aje, kujiuza, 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 percentage kubwa. Tell me kwa nini unaongea alafu useme oh, I know sijui whatever but even my parents knows I'm a responsible person. Utasimama aje? You know sometimes sisi like huwa tunaumiza watu wazazi wetu. Imagine mamako ameketi mahali anakuona kwa news ukisema ati oh, nilifanya hivyo na huyo Mrussia but tulitumia CD and all that. Even my mom knows I'm a responsible young sijui girl whatever. That means that wewe ni mtu mwenye na ambaye hata umeshinda wazazi. It means wewe tabia zako zilishinda hadi hao wazazi. So ni vizuri hawa wasichana wa keep quiet. Somebody tell them hivyo. Tell them hivyo. Wanaume hadi wanaenda kuongelea mambo ya Kibe. To be honest, sahi hata kukanusha maneno ya Kibe ni ngumu sana. Ni ngumu. And that's why hawa wasichana wanafaa wakae silent. Angalia kama wale mama wamekaa silent, wale mama wamenyamaza, wako tu sawa, stori zao zinaenda zikiisha. But hawa wasichana wadogo wadogo wanaharibu mambo. And again, if hawa wasichana wadogo wa Mrussia kuna mmoja kati yao mwenye unajua, kindly reach out to that person, ongea naye because from the way wanaongea ni watu wana go through mental breakdown. These girls watajirusha into depression. You are trying to be strong in a place yenye strongness yako haitajiki. Yaani wewe unajaribu kukuwa strong kutuonyesha venye wewe sijui you are not bothered sijui nini. Ati mimi nilitumia CD kama wengine walala na mrasha hivyo walibeba ukimwi. Wewe kwani hujui CD huwa zinatombolewa? Hamjui hivyo? Watu hawajipendi huku nje guys. Watu hawajipendi. Watu hawajipendi na tamaa tena. Unaona kuna watu hawakuelewa kwa nini huyu msichana alikuwa anasema apelekwe Vietnam ama Russia. Hizo nchi ndizo umalaya iko juu. Ndizo umalaya iko juu, Vietnam na Russia. Huko umalaya iko very high. Na that's why kalikuwa kanasema nipeleke, take me to Russia, take me to Vietnam for my birthday. Because anajua akifika huko atakuwa amemonetize usherati. These are the women you guys mnatetea. Eh? Ati oh, sijui kulienda kukawa pa huko pakawa. Let me tell you, wasichana walikuwa involved in Russians whatever, hawa deserve any mercy. Ati huku kuwatetea sijui nini, you should not waste your time. Kitu watu wanaweza tetea ni kama wale wazungu wanaendanga kama huku Mombasa wanauziwa watoto and all that. Hao watu wanaweza ingilia, but kesi ya Mrussia na hawa wasichana si kesi ya kuingililia guys, because even ukifuatilia some of these girls is like they were aware, fully aware that they are being recorded. Ni kama walikuwa 200% aware that I'm being recorded and this one will be used like a content and all that. Walikuwa wanajua, they knew. So before ukae hapo uanze kutetea hawa wasichana, oh, sijui you know this, you know this, you know, fikiria kwanza, fikiria kwanza. Some of them ni wale watu wanaactingi hata mauchi only for money. Na si ni mtu analea, si ni mtu ako na majukumu, anafanya hizi dirty work zote juu ya tumbo yake mwenyewe.
What does that even show? It shows that huyu mtu hawezi tosheka hata umfanyie nini. So wenye mnaisha mtetea wasichana wa Murashia, hata mwende muarrest Murashia. These girls watakuwa watatumika hivi, watazidi kutumika hivi na different nationalities, not only wa Russia, watazidi kutumika hivi. Because kama huyo Joyce guys alienda aka-upload video. Huyo Joyce ameenda aka-upload video yenye hata si ya saa hii, ya kitambo, akiwa bado na Mrashia mwingine. So ni kitu ime wamezoea. So why are we worried as Kenyans? Why are we worried? Why are you worried? Because I'm not. Why are you worried? Ati huu ameanikwa, sijui wasichana wetu, wasichana wetu. We,